Naam, shukrani sana. Naamini ya kwamba siku yako imekuwa njema napokualika kwenye jamvi la MBCI Alhamisi siku ya 11 katika mwezi wa Januari mwaka 2018, siku ambapo shirika la ndege nchini limezindua safari za moja kwa moja kutoka jijini Nairobi hadi katika jiji la New York nchini Marekani, ikiwa ni afueni kwa wasafiri ambao awali walilazimika kutumia zaidi ya saa 20 kufika katika taifa hilo la Marekani, na wakati tu ambapo safari hizi zitaanza basi watatumia takriban saa 14 kufika jijini New York. Hii pia itakuwa ni afueni katika sekta ya utalii, kwani itatoa fursa kwa watalii kuwasili nchini kwa urahisi zaidi. Aidha, wafanyabiashara nao watanufaika kikubwa, kwani wataweza kusafirisha bidhaa zao hadi katika masoko katika taifa hilo la Marekani. Ndiposa nataka unipe zako hisia kwamba uzinduzi wa safari za ndege za moja kwa moja kutoka jijini Nairobi hadi katika jiji la New York nchini Marekani kutapiga jeki ukuaji wa uchumi wa taifa. Maoni yako nayatuma kwa 0721 105 105. Kwa haya na mengine mengi, kwanza pata vidokezo.
Angalia mambo ya national security, foreign relations, disaster reduction and disaster preparedness. I think you all know the state of disaster response.
Uteuzi wa viongozi wa kamati za bunge la Seneti wakamilika hii leo.
We are launching the direct connection between New York and Nairobi.
Shirika la ndege nchini lazindua safari za ndege za moja kwa moja kutoka Nairobi hadi Marekani. Rais aelekea nchi ya Afrika Kusini kufanya mazungumzo na rais wa nchi hiyo Jacob Zuma.
Na kualika kwa furaha tuandamane pamoja mwanzo hadi tamati. Naitwa Enaeli Luseno, nashirikiana na mwenzangu wa ishara Gladys Oduor. Shirika la ndege nchini hii leo limezindua safari za moja kwa moja kutoka jijini Nairobi hadi katika jiji la New York nchini Marekani. Mafanikio hayo ni baada ya mazungumzo ya kina baina ya serikali ya Kenya na taifa la Marekani. Winnie Mandela na kina cha taarifa hiyo.
Uzinduzi huu ni dhahiri kwamba sekta ya uchukuzi imepiga hatua kubwa, jambo ambalo ni ishara nzuri ya kupanua ulingo wa biashara za humu nchini na mataifa ya nje, hasa kwa wafanyabiashara wa maua. Aidha, ni afueni kwa wasafiri waliolazimika kutumia njia ndefu kufika Marekani.
We are launching the direct connection between New York and Nairobi. So it means in precise terms that you can go to your travel agent or our website and buy a ticket to take a plane and fly direct flight from New York to Nairobi or from Nairobi to New York. It's a new opening for us as an airline as well, because it's a new product. It's going to be our longest flight. It's really like opening a new chapter of our industrial history. We're going to operate the Dreamliner. We're going to fly roughly 14 hours each way.
Sekta ya utalii nayo inatarajiwa kupanuka kwa wengi wa wageni kuwasili nchini.
The US market is the number one source market for tourism in our country. Before you take more than 20 hours to fly into Nairobi from the US, now it will be definitely less than that. But the exciting thing is going to encourage businesses, investors, new investors into Africa. So Kenya will be the gateway for sub-Saharan Africa. Conferences in terms of meetings, and this is our agenda as tourism, as well as then the leisure tourists. So we hope the number that we have here of approximately 100,000 arrivals from the US will be able to be much more than that.
We are very excited here in the ministry because we have actually made a major, major impact in terms of the overall transport sector in this country.
Safari ya kwanza ya ndege inatarajiwa kung'oa nanga tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka huu, huku safari hiyo ikitarajiwa kuchukua muda wa saa 14 kinyume cha awali ambapo wasafiri walitumia saa 22 hewani hadi Marekani. Nikiripotia Jamvi la MBCI na